Iliyofanywa hapa ni ya kujenga majengo 10. Jengo la wagonjwa wa nje limepita, jengo la maabara, jengo la dawa, jengo la baba na mtoto, jengo la kufulia nguo, jengo la mionzi, jengo la utawala, kufunga mfumo wa umeme, lakini pia mfumo wa maji pamoja na nyumba ya kuweka jenereta. Kazi hii imegharimu bilioni 1.8. Lakini pia tumeleta milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa wodi, na nadhani ndio hizo tatu. Hizo wodi, moja ni ya wanaume, nyingine ya wanawake na nyingine ni ya watoto wadogo, ili kuifanya hospitali hii kuwa hospitali kamili. Mkuu wa wilaya upo na mkuu wa mkoa upo. Simamieni, fuatilie majengo haya kila siku. Kuna majengo matatu haya yanaendelea na miradi mingine, mradi wa maji pale makao makuu ya halmashauri, miradi ya kujenga mavyumba madarasa, maabara ambayo inaendelea, vituo vya afya, zahanati. Ni jukumu lako sasa hapa mkoani, hapa wilayani Bukoba. Kwa hiyo hili nakabidhi kwa uongozi unaoacha hapa, viongozi wa serikali ambao mmekuja wote wenyewe ni wapya. Nataka tuone majengo yaliyobaki yanaendelea kujengwa yajengwe kwa viwango.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.